Watanzania wote tujaribu kuangalia kwamba si kila mwekezaji ni kweli ana uwekezaji halali. Kwa hiyo tumeweza kukuta pana jamii sasa hivi kuna marumbano makubwa ya kutaka kuruhusu kilimo cha bangi, kwamba tunalima kwa ajili ya dawa. Lakini labda nitoe tu angalizo kwamba ni vyema tunajitahidi kutoa elimu ili wananchi waweze kuelewa, kwa sababu sheria inaruhusu kilimo cha bangi kwa ajili ya dawa na dawa hizo, na si mmea wote. Kwa mfano kama huu kwamba unaweza ukatengeneza dawa, hapana. Kuna mmea ambao ni maalum, lakini sheria pia inakataza ulimaji na matumizi mengine ya bangi ambayo ndio kwa kiasi kikubwa wananchi wengi mikoa mbalimbali wanatumia hicho. Kwa hiyo wananchi wajaribu kuelewa, si kila bangi itatengenezwa dawa. Lakini kutokana na tatizo hili ambayo sisi kama mamlaka linatupa ugumu kwa kipindi hiki kuweza kukubaliana hicho kitu, ni kwa sababu bado tunaendelea kuzuia na kucontrol, kudhibiti kilimo ambacho si halali. Sasa utakuta kwamba tutakaporuhusu kwamba wawekezaji waanze kulima bangi kwa ajili ya dawa, udhibiti wake bado hatujawa tayari. Na ukiangalia kama huyu amekuja kama mwekezaji, lakini kinachokifanya na nafikiri baadaye mtakuja kuona tuna dawa nyingine ambayo tumeikamata nyumbani ambayo iko processed tayari, nyingine imetengenezwa kama jam, nyingine kama asali ya Australia, iko well packed na amekuwa akiuza sehemu mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Na hata sasa hivi amezungumzia kwamba kuna baadhi ya wateja wake ambao wanakuja kutoka Ulaya wanakuja kununua, ambapo si kwamba ni kwa ajili ya dawa, ni kwa ajili ya matumizi ya kilevi.